Mafanikio yao. Ndio maana wanajitokeza watu kujaribu kumponda T.R.Msigwa, lakini wanajitokeza watu kudhihirisha anachofanya Msigwa na mafanikio makubwa wanayoyapata. Pressure. Kuna watu wanaambia T.R.Msigwa, tokea tuanze kula kirutubisho hatusitumii tena dawa za pressure kwa sababu mwili wangu uko vizuri na ninafanya yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya. Ule mchoko ulikuwa haupo tena, haupo tena ule mchoko. Mapigo ya moyo kwenda mbio hayapo tena. Nalala vizuri, nafanya kazi vizuri, na mambo mengine ambayo lugha yake nzuri ya kuelezea sina yanakwenda vizuri. Hii ni faida ya 4A9, 4A5 ikiunganishwa na Charming Tea. Charming Tea ni basi tu yani mwenye kumiliki Charming Tea angekuwa anaizungumzia kwa ufasaha, angekuwa maarufu zaidi, kwa sababu watu wengi wamepona homa za mlipuko ambazo zinamfanya mtu akohoe sana, awe na mafuta makali, mafua makali, awe na joto kali katika mwili wake, mwili kukosa nguvu na kupumua kwake kunakuwa kwa tabu. Akitumia Charming Tea anapata tija ya kutosha kwa haraka zaidi. Kwa kuwa mimi ndio hupenda kuizungumzia, hupata sifa zaidi T.R.Msigwa na upongezwa zaidi T.R.Msigwa, lakini husema wazi kabisa Charming Tea nilimkabidhi mtu maalum ambaye baada ya kuizindua, baada ya kuifanyia tafiti hiyo na kuiweka hadharani, kutokana na watu wanaoishi na virusi vinaoleta ukimwi kuwa hawana kitu ambacho kinachowasaidia kama kitu maalum. Kwa mfano kuna soda ya mtu mwenye sukari, kuna kidonge cha mtu mwenye sukari. Nikaona lazima tutengeneze chai ambayo itakuwa na tija, sio kwenye HIV tu, kwenye upande hata wa sukari, kwenye upande wa bakteria, kuna utumbo mkubwa, kwenye vimelea vya kansa. Charming Tea inafanya kazi vizuri zaidi na inaleta tija. 90% wanaotumia 4A9, 4A5, ukikosa kumpa Charming Tea lazima atakuuliza kuliko.